Kitu cha kwanza naomba uisikilize hii live ya Gigi Money, kitu ambacho anakizungumza kumuhusu Anko T, story ambayo imekuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Then nitakuja nikupe story nzima, issue ambayo inaendelea sasa hivi mpaka ambayo imemfanya Gigi yupo live na anatokota sasa hivi, sio poa yani. Hebu msikilize.
Hajaweza kutukanaga mimi. Hawaposta sende kwenye dunia. Alafu jamani, juzi umeingia live, nimeona kilive chako eti mimi mwenyewe nimekuzidi sijui kila kitu. Nimekuzidi. Usta sijui. Nina brand yangu ya kwanza. Kwa nini ya kwanza na ulikuwa na duka la nywele? Wakati naambia duka la nywele sio lake mkoa mniamini, nao mnaniamini. Hana lolote. Mambo ya brand. Na nyinyi wanawake wenzangu nyinyi wapumbavu, sitaki kuwataja majina maana tunaheshimiana. Kesho mnajifanya go. Aliniambia ngenge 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 ngenge. Mnajiongelesha tena. Nyinyi wanawake mnawajaza wajinga ujinga. Nyinyi wanawake nyinyi ndio mnaongoza.
Sasa nikupe tu short story na nitakuacha tena uendelee kusikiliza hii live ya Gigi Money. Story imeanzia baada ya Gigi kuziponda lipstick. Unajua hivi karibuni Anko T amekuwa akizungumza kwamba unatakiwa upake lipstick na vitu vingine pia. So alikuwa yuko chumbani na meneja wake of course. So meneja kama akamwambia akaitupe hiyo kitu. Baada ya kwenda kuitupa chooni kwake kuonekana kama mazingira yako sawa, kama kuna kitu ambacho hakikuwa sawa tofauti na brand yake kwa mujibu wa watu alivyozungumza. So Anko T akaja comment na akaja kwenda live akazungumza kwamba usafishe vitu viko sawa, akaongea vitu vingi sana na nitakupitisha kwenye video ambazo Anko T amezungumza baadaye. So Gigi naye akaja kujibu, Anko T akaja kujibu pia. Nilimuona Niffer akaja kuandika kwenye comments. Sijajua ni nani ambaye aliposti, lakini ni comment ambayo aliandika kumhusu Gigi. Alisema rangi nyeupe lakini mkojo wake wa njano, urine. So ni kitu ambacho alikizungumza kwenye chuo ambacho kilionekana cha Gigi. Sasa hivi Gigi ndio amekuja kujibu, anazungumza na kuwajibu wote. Kama ambavyo mnajua hawa watu wamekuwa wakigombana mara kadhaa. Gigi kagombana na Niffer, kagombana na Anko T pia, ilifikia hatua mpaka walitaka kupigana. So sasa hivi ni kama story imeibuka mpya, kila mmoja akizungumza la kwake. Anko T anamwambia Gigi mimi sio level yako, na Gigi pia anazungumza anamwambia Anko T kwamba mimi sio level yako. So nakuacha uendelee kusikiliza live, then nitakuja hapa pia kukwambia ni nini hasa kinaendelea na nini hasa chanzo kikubwa zaidi cha hii story.
Personality doesn't accept themselves and they want to be a woman. And while their mentality and physicality, they believe they are one of women. So they try to brand and compete and enter to humanity, feminine. You are not female. You are gay. But ungekuwaga bisexual. Gay, gay, gay. Gay, gay, gay. Gombana na shoga, mtu shoga. Baby, nimevaa milioni 10. Hivi unaona Tanzania kwamba wanavuta bangi yote, Watanzania wanakula choroko tu, Watanzania hawajui kuku na nyama, Mtanzania jua ya mayai ya nazi, Mtanzania pua zake zimeziba basi zina ganzi, asikia harufu kwamba huyu anadanganya, huyu mzima. Wewe watu wenyewe Tanzania unawajua? Hawapigi kelele. Vitendo tu. Wewe una hela hata hujai kwenda kwanza wewe una hela hujai hata kwenda kwa yatima baby kweli? Una hela hujai kwenda kwa yatima? Sasa una hela ya nini? Wewe umegombana na Mungu. Hela yako ndio maana unamuongelea mganga kila saa, huwezi kumuongelea Mungu. Wewe Mungu hawezi kukubariki. Baby umegomana. Si unajua kufanikiwa kuna mawili. Either ugomane na Mungu au ugomane na wewe mwenyewe.
Sasa ngoja nikupitishe kidogo kwenye video ambazo Anko T alikuwa amezungumza na yeye kuhusu issue ambayo Gigi aliifanya, na alikuja kujibu vitu vingi sana sana sana. So ngoja nikusikilizishe video ambazo Anko T alizungumza sana na yeye.
How could you, darling? Hebu nenda sema na mganga wako dada yangu. Unaweza unapambana na Anko T, kumbe waganga wako umewachanganya. Mganga bana umpelekee kuku, umeenda kumpa samaki. Mganga ananuka shombo kaliwa na paka. Mganga akikuomba mbuzi, peleka mbuzi. Usichanganye mambo. Mganga kalia nataka mbuzi, nataka mbuzi. Umempelekea fungu la samaki, pa mwenzako asubuhi kaliwa vidole vyote vimekuwa kuchuliwa na panya. Dawa hawezi kufanya dada yangu.
Sasa video ambayo ni chanzo cha beef ni hii hapa ambayo kama nilivyokuambia hapa mara ya kwanza.
Kaitupe, kaitupe, shika takataka kule ndani ndani. Go go that side there. Aya, sitaki kuona uchafu, tupa tupa.
Kibaby.
Tupa, sitaki kuona uchafu, sitaki kuona uchafu. Hiyo itupa huko.
So unaona kitu ambacho kilitokea hapo chooni, kitu ambacho kilionekana, so ndo ambacho kilizua gumzo kubwa sana mpaka Anko T akaja akazungumza vitu vingi na yeye.
Wewe bwana, isubirieni nyie. Tubebane wenyewe kwa wenyewe, tuache unafiki, tuache chuki. Tena mimi kabisa unanijua unanichukia, hata usijisumbue ndugu yangu. Silali kwako mie, sili chako. Tumekutana hapa na maeneo yangu yaliyokamilika. Mama kafanya shida kukunilisha toka hizi toka nalishwa na kifundo mpaka leo. Usije kunizungukia utafikiri ndoa ya Kihindi.
So unajua hawa kila mmoja na maneno yake, kila mmoja anaongea cha kwake. So mimi hapa ninachokifanya sasa hivi na kurudisha kwenye live ya GIGY Money usikie kitu ambacho anaongea. Lakini kabla hapo GIGY Money alikuja kumjibu Anko T na Anko T pia akaja kujibu. So ngoja turudi kwanza kwenye live ya GIGY Money, alafu tutarudi tena kuangalia hapa kitu ambacho alikizungumza.
Na biashara haya, sina duka sawa. Unaanza kupata mizigo, sijui mizigo. Wewe miliki tumbo na pua bwana. Ah, mambo mengine yakupitage. Usolipa madeni ya Mbeya huko mabilionea kudai mnataka kujifanyia eti eh? Wet toilet yellow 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 water. Wewe mbona una black pussy nyang'ao? Sura ina
Huyu ni Niffer ambaye anasemwa sasa hivi, sio Anko T tena. Baada ya Niffer comment kuhusiana na kile choo ambacho nimekuonesha, alisema kwamba kitu cha njano, lakini yeye mwenyewe ana rangi nyingine kabisa. So endelea kumsikiliza hapa akitokota kuhusu Niffer.
sehemu za siri ukiwa kama mweusi huku nyeusi sana. Kwa kule giza. Ah, mama mdogo, tafuta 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 shavers. Duka una shaver. Jamani. Unajisifia sifia, unajisifia sifia, unajisifia sifia kila siku umepaka mavi ya kuku usoni, unataka kung'alisha ngozi, una makunyanzi. Uchoko na urefu wapi na wapi? Uchoko na umri. Kuna muda inabidi ujistiri, uheshimu maneno ya Mungu na Biblia na misahafu na Qurani. Haijaruhusiwa wewe kuwa choko public. Sio kanisani, sio msikitini, sio serikali, sio duniani. Unataka kujifanya eti na mimi choko, na mimi tena mbaba, na mimi nina kipini, mwanamke na ngai, meza kuwa haijajaa. Fuatilieni ukumbi kabla mjafuatilia mambo ya mimi kutupa lipstick yake. Baby, watu wale wale anaongea mwenyewe. Mara avae kijola, mara avae baibui, mara avae shuka, mara avae kanzu. Baada akaona vyote vile kija kunitukana mimi, na mimi ukinitukana utaenda viral. Lazima uende viral. Mpaka unatuma tu, mimi katuma tu aniletee chain yake jamani. Nikaipokea ndugu yenu, sina roho mbaya. Basi. I'm too sensitive. By the way, I'm very sensitive. Yaani kogo hivi na unamnaonaga ayashapitaga. Nyinyi mzee mkaamini Ambalulu hapa navyoongea amenikomentia asubuhi I miss you. Ndio unaweza kusema watu ni wazima. Unaweza unachukulia mzaa anachokifanyaga. Mnamchokoza mtu alafu mnategemea uwe mzaa. Mimi niko personal, I'm so sensitive. When you do this, I don't fuck with you. Wherever you are, baby, shoga ni shoga. Yaani wewe lali, koja, mashoga, amwezi natoa hela Muhimbili pale mkapimwe. Kama mjakutwa na linda 1.5. 18 20 yote fali kidadri. Mashoga, sio mashoga zangu, machawa wangu tena. Ninawanunulia pombe na walipia nauli na walipia kodi na wanunulia simu. Eti leo unanitukana eti huna hela kunizidi. Umetoa wapi wewe? Malindo unampa nani? Mbona kutia jeuri wewe?
So ni story ambayo imekuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Subscribe, nitarudi na part 2 hapa ya hii issue nzima ambayo inaendelea kati ya GIGY na Anko T.